Tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Sisi tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Hivyo kuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa mwadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tulikuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa ninachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Haya, njoo. Njoo mdogo wangu. Unataka jina? Eh? Nani? Alhaji. Aya, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama. Alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa? Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa? Mama yuko wapi? Nyumbani wapi? Wapi?
Masanga.
Masangu.
Ndio.
Masanza. Masanga. CCM oye. Una miaka mingapi umesema? Ah, sasa hizi ndizi tunakula hapa hapa. Umta hizi ndizi mnunua shilingi ngapi?
Hizi ndizi nimenunua.
Weka microphone eh?
Hizi ndizi
Shukishani basi mabango jamani, tufanye jambo moja kwanza.
nilikopa 10,000 na hizi hapa nilikopa 8,000, jumla 18,000.
Au ulikopa Nazareti ndio ukapata hela ya kununua ndizi.
Ndio. Ndio.
Alafu kauza ukalipa kodi.
Ndio.
Haya, unataka kwenda shule wapi?
Yoyote ukinisaidia wewe.
Haya, niwape matokeo ya michango yetu, si ndio? Mungu mwema, tumepata 1,200,000. Manake hapa ndani kama alikopa shilingi 18,000 akafanya biashara, na kama alikuwa analipa kodi ya shilingi 20,000 kwa mwezi, inawezekana ni chumba kimoja, tumuongezee akawe na vyumba viwili, si ndio? Manake hata akilipa shilingi 50,000 kwa mwaka atakuwa analipa shilingi 600,000. Kwa hiyo inabaki 600,000 mtaji wa mama yake. Kwa kuwa amepona, mama atakuwa na kibiashara cha kufanya, si ndio? CCM oye! Sasa mkuu wetu wa wilaya na diwani wake yuko wapi? Wewe kwanza umetoa hela? Sikukuona.
Nimetoa, nimekupa wewe mwenyewe.
Eh? Sikukuona bana. Sijamuona sasa, mimi sikatai.
Nimetoa wewe shilingi.
Toa bana, mimi sijakuona. Sijamuona, wewe toa. Usirudishe wewe, leta.
Kwa hiyo tuna 1,220,000, si ndio? Diwani alitoa, ametoa tena. Kwa hiyo hela ni mkabidhi mkuu wa wilaya na diwani waweke utaratibu kwanza wa kuhakikisha mama anapata vyumba viwili, lakini anapata pia na mtaji wa biashara. Alafu kinachofuata, una miaka mingapi unasema? Miaka 10. Tutafute shule nzuri hapa hapa itakayomwezesha huyu kwenda. Alafu sisi kupitia mfuko wa Daktari Samia Suluhu Hassan nitamkabidhi tena milioni 1 nyingine, ambayo hiyo itakuwa inagharamia sasa uniform zake, viatu, madaftari, na ikiwezekana Jumatatu aanze shule. Tumeelewa mdogo wangu? Na ofisini kwangu anachukua namba ya mama, watakuwa wanawasiliana naye na namba ya diwani na mkuu wa wilaya, sawa? Kwa ukiwa unahitaji lolote lile unakwenda, lakini kwenye hiyo pesa pia wamkatie mama bima ya afya na wewe ukatiwe bima ya afya, ili ukijisikia una homa unaenda kuonyesha kadi yako unapata matibabu, si ndio? Na biashara leo kuuza uanze kusoma. Nataka tukuone ukiwa profesa. Sawa mdogo wangu? Na Mungu wangu akubariki sana. Naomba na mimi milioni 1 nichangie. Itukabidhiana hapa hapa, sio kaondoka na deni. Madeni hayafai, si ndio? Wale mliotoa wote nawashukuru. Kutoa ni moyo, sio nini? Lakini nafahamu yawezekana wako watoto wengi wanataabika huko. Tena watoto wenye tabia njema za kuwasaidia wazazi wao. Haya, na mimi milioni 1 yangu hapa. Kwa hiyo tumepata 2,200,000 na elfu ngapi? 20,000. Sasa msipatikane tena mtu mwingine wa kutaka hela. Jamani, mmeona tulivyosota kuzipata hizi hela, si ndio? Haya, ndugu wangu, una la kusema?
Mimi niko achosema Mungu awabariki sana.
Amina. Basi mfikishie salamu mama za upendo, mwambie mama watu wanakupenda na wameungana na Watanzania wote kutupa sadaka, basi ikafanyike kwa baraka kwenye familia yenu, si ndio?
Amina.
Na mimi zile hela hizo sio zangu, hizi sio zangu na hizi sio zangu. Hizi za Mungu na Daktari Samia aliyenichagua. Asingenichagua Samia na Mungu asingenifanya nikawepo hapa, hizi hela usingepata. Kwa hiyo mshukuru Mungu wako na mshukuru Daktari Samia kwa kunipa nafasi ya kuwa mwenezi wa taifa, sawa? Haya, asante. Naomba uende.